Nimekaa nimejifikiria, nikaona hapa cha kufanya ni kwenda kumwomba msamaha Najma. Najma tumemkosea sana.
Kweli tumemkosea sana Najma.
Yaani hatukustahili kabisa Najma kumfanyia vile.
Unajua sisi wenyewe tukatuona kama vile tunapatia. Kumbe sisi wenyewe hapa ndio tunakosea.
Umeona? Na mimi lengo langu nataka tumuombe msamaha ili turudi kama kawaida, kama zamani. Unaelewa? Turudi kama zamani kwa sababu mimi binafsi Najma nimemzoea na siko tayari kumpoteza Najma.
Hata mimi pia moyo wangu hautaki kumpoteza Najma. Hapa cha kufanya twende kwake tumuombe msamaha. Na mimi jinsi nilivyomzoea Najma ni muelewa sana, atatuelewa. Najma ni muelewa.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie, kuna wanawake aina mbili au tatu tofauti. Kuna aina ya kwanza, mwanamke ni ambaye analelewa na wazee wake, analelewa na familia yake mpaka anapofikia wakati wa kuolewa, anaolewa, anaingia katika ndoa yake vizuri kabisa. Aina ya pili ya mwanamke ni aina ya mwanamke ambaye anakuwa tokea analelewa ye mwenyewe kwanza, ule mwanamke hataki kulelewa na familia. Hata anapopewa sheria za kinyumbani yeye huwa anazipinga, inampelekea kana kwamba mpaka anaanza kufanya mahusiano ya kimapenzi kwa pupa, kwa haraka. Akawa na umri wa miaka 14, 15 tayari kashaingia kwenye mapenzi. Miaka 18, 19 tayari ana mimba, mara katoa mimba 5, mimba 10, mara kaolewa, kaachika, kaolewa, kaachika kutokana na malezi aliyopewa. Ushaona?
Anakuwa sio msikivu kabisa kwenye familia.
Na kuna aina ya tatu sasa ndo huyu Najma. Najma huyu ni mwanamke ambaye alishawahi kuishi na familia vizuri, akaenda akaenda mpaka akafika hatua ya kuanza kujitegemea, alafu akawa anaishi na mwanaume huyu, akaona huyu hamfai, akaja kwa mwanaume huyu akawa hamfai, akaja kwa mwanaume huyu akawa hamfai. Umeona, mpaka leo tunakuja kukutana naye sisi. Ni mwanamke ambaye kwanza ana akili, kichwa chake kina conflicts, yani ana upeo wa akili wa kufikiria, yani anafikiria kwa haraka sana. Anajua kabisa hichi kitu kizuri, hichi kitu kibaya. Najma ni mwanamke ambaye amenyooka, ujue. Ni mwanamke ambaye anajitambua. Ni mwanamke ambaye anajua hili baya, hili zuri. Najma tokea mimi nimeanza kumtongoza na miezi 6, si 7 naenda sasa hivi. Mimi jibu lake sijai kulisikia. Ananikopesha, ananipeleka huku, ananirudisha huku, ananipeleka huku, ananirudisha huku. Inamaanisha kwamba huyu mwanamke ni kwamba alishawahi kuwa na mahusiano, alafu alitendwa. Na ndio maana sasa hivi anaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa hivi. Sasa hii system ambayo tunakwenda nayo sisi kwa Najma ni system ambayo tumemkosea sana. Yaani kibinafsi hatukustahili kumfanyia Najma hivi tulivyomfanyia.
Najma ni mwanamke ambaye mwenye msimamo sana. Yaani sana.
Kwa hiyo ina maana kumbe hata wewe amekukataa, hajawahi kukubalia.
Mimi
Sasa ulipokuwa unaniambia kama kakukubalia na mpenzi wako na muda wote mnaoana, wewe mbona muongo wewe?
asa mimi sio muongo. Mimi nilikuwa natengeneza mazingira.
Kwa nini ni mtu wa mazingira tu, kila kitu mazingira? Ofisini kwa mtengeneza mazingira, huku mtengeneza mazingira. Una matatizo gani? Kwani ukiishi kawaida tu bila kutengeneza mazingira unakufa?
Mimi pale kwa Najma nishatengeneza mazingira kama mazuri kabisa. Ila wewe unakuja kuniharibia. Lakini sasa ya nyuma tusikumbuke tena. Hapa sisi tuangalie mbele. Tunaenda kuongea naye vipi Najma, tusameheane, turudi kama zamani, mambo mengine yaendelee.
Sasa swala hili nataka tulifanye kesho mapema. Saa hizi tukapumzike, kwa sababu mimi ujue mimi nimelia. Kuna time pale nilikuwa nalia pale, nalia kama mbwa koko. Mbwa koko si unamjua?
Mimi sijala na sisikii njaa na sidhani kama nitakula.
Sasa mimi ndo nilikuwa nalia hivyo. Wewe ujala? Ila muonekano wako huonyeshi kabisa kama una ujala wewe.
Mimi sijala.
Basi hili swala sisi inabidi sisi tulimalize. Tulimalize hili swala. Kesho mapema tukutane mimi na wewe, tuondoke moja kwa moja kwa Najma tukamwombe msamaha. Sisi tumeelewana ndugu yangu?
Hapo sisi tumeelewana.
Nipe mkono ndugu yangu. Tulimalize hili swala.
Tulimalize.
Yaani kwa hili ambalo linalotaka kutokea, kama nitaliruhusu au Najma mimi namkosa. Najma namkosa wazi wazi. Wewe umeona wapi misamaha ikaenda kuombwa na watu wawili? Eti kabisa eti mimi na Buda tunatoka eti tunaenda kumwomba msamaha Najma. Kuna kipindi fulani mimi nilishakwenda kuomba kazi nakumbuka. Nikajipendekeza nikasema ngoja niende na rafiki yangu anisindikize kwenda kuomba hiyo kazi. Mwisho wa siku kilichokuja kutokea, rafiki yangu ndo kapata kazi, mimi nimeachwa. Alafu leo tena nije kurudia tena ujinga huo huo tena. Eti namchukua Buda tunakwenda kuomba msamaha kwa Najma. Akikubaliwa yeye Buda, alafu mimi nikakataliwa. Mimi lile wazo nimetoa mimi mwenyewe, lakini nimekaa nimejifikiria. Hapa mwanangu mimi naenda mwenyewe kwa Najma. Meni aloni kwa Najma. Sitaki ujinga. Natoka mwenyewe mdogo mdogo, yule mtoto namweka kando, na mchana na mchana na mchana atalegea tu, kwa sababu wanawake unajua kawaida yao ukiwachana sana wanalegeaga. Akishalegea, akinielewa, tunakuwa tumeshamalizana mimi na yeye. Tunakuwa tumemalizana baina ya watu wawili tu in one. Sasa yeye Buda atatafuta muda wake mwenyewe, ataenda kubembeleza kivyake. Lakini yeye masuala yetu tunatoka kabisa mimi na yeye eti ndo tunaenda kuomba kazi, si kaka tunaenda kuomba kazi ah. Mwisho wa siku akubaliwe yeye, afu mimi nikataliwe, ujinga mimi sifanyi. Afu si unajua tena mambo yetu yani tunatofautiana. Unaweza ukamkuta mtu yani wa ajabu ajabu lakini ana nyota. Afu handsome boy kadunda. Oh, ujinga. Na wanawake wana huruma siku hizi. Yaani maanake mwanamke anaweza kumkubalia mtu yoyote tu aliyekaa mbele yake basi tu, ili mradi naye aonekana na mapenzi, ana mahusiano. Ngoja nikamtafute Najma. Najma, naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanaume anayekupenda utamjua tu. Buda unamuona hapa? Nakuuliza Buda unamuona? Mwisho wa siku unanikuta mimi Sharu ndio niko hapa. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu nakupenda. Na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo Najma, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu angalia moyo wangu jinsi gani ninavyokupenda. Mpaka leo nimekusimamisha hapa nazungumza na wewe. Mimi nataka uwe mpenzi wangu. Nimekuja hapa sababu kubwa ni kwamba nataka nikuombe msamaha kwa yote ambayo yametokea. Mimi nilikuwa naomba unisamehe. Na ukinisamehe basi hata Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako, mambo yako kwanza atanyooka. Kama ulikuwa una Infinix au Tecno, utakuwa na iPhone 13 mpaka 14 yenye macho mengi.
Hebu subiri kwanza, maana unaongea sana. Kwani wewe unajuaje kama mambo yangu yamenyoka au hayajanyoka?
Mimi siwezi kujua, lakini si kama naotea tu kwa sababu vitabu vya Mungu ndo vinasema hivyo.
Alafu unakumbuka siku leo mara ya mwisho kuondoka nyumbani kwangu niliwaambia nini?
Ulituambia tusirudi.
Niliwaambia kitu gani?
Ulituambia tusirudi, lakini tokea tumeondoka, wewe umeona imekata karibia wiki nzima. Angalia mimi mandevu yangu sinyoi, sina raha kwa ajili yako. Yaani hivi unavyoona hivi mimi naweza nikapita hivi nikaiona saluni ile pale, lakini niangalia ile saluni. Kiangalia ile saluni namuona ule kinyozi kama ndo wewe, yaani najiona najichanganyikiwa.
Sikiza nikwambie. Nilishasema sitaki kusimamishwa, sitaki mtu akanyage nyumbani kwangu, wala sitaki urafiki na nyinyi. Aya, ulichonisimamisha hapa kitu gani? Wakati naenda kwenye mizunguko yangu unaniita unanisimamisha. Una hela ya kunipa?
Na mimi hela kupa sina Naji, lakini Naji usifanye hivyo Naji.
Kwanza sasa hivi mtu akinisimamisha kuongea naye anatakiwa ananisimamisha, ananipa hela kwanza, ndio maongezi yafuate. Una hela?
Najma ushaanza kuchanganyikiwa. Unajua zamani wanawake walikuwa wana upendo, lakini sasa hivi wanawake wamechanganyikiwa na maisha, wanawaza hela na yote yanatokana na nini ujue? Sasa hivi ni hadi makopo hela. Yaani sasa hivi hata ukiokota makopo tu ukienda kuuza hela.
Hii ndo tatizo. Ingekuwa makopo labda michanga, mawe, angekuwa sio hela, haya maisha yangeendelea vizuri tu. Lakini hii yote inatokana na nini? Inatokana na mawe yamekuwa yanauzwa sasa hivi, michanga inauzwa, kila kitu, kokoto. Zamani kwa kokoto unachota tu hapo unajenga nyumba yako.
Mbona unaongea sana wewe?
Najma.
Nishakwambia. Kwanza yani ukae ukijua, yani unavyonifuata mimi unasema wewe unataka niwe mpenzi wako, sijui ni na nini, mwingine hayuko hapa, buda hayuko hapa. Hata kama huyo buda angekuwepo hapa angefanya nini? Nilishawakataa, mimi siwataki.
Sawa Najma, mimi naondoka, lakini ukweli ndio hivyo nimezungumza. Mimi najijua nina nuksi. Yaani mimi nikijiangaliaga najionaga kabisa mimi nina nuksi.
Tena unanuksi kweli.
Kwa sababu nyinyi wanawake si mna tabia gani? Kwa sababu muda mwingine mnawakubaliaga watu mpaka tunasemaga nyinyi mna huruma, lakini muda mwingine mnawakatalia watu mpaka tunaonaga nyinyi ni wanyama. Najma wewe mnyama sana.
Nenda, unaona hii? Hii ilipiga mtu babu. Hii ilipiga mtu. Hello, habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube. Karibuni muweze kulike, kushare, kucomment. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.